Nilikuambia kuwa mimi nikisema hii habari ipo official. Nilikuambia uongozi wa Yanga mechi haichezwi. Hapo ya Yanga Afrika sasa hivi wametuma hii hapo. Umeona hii? Hapo ya Yanga Afrika sasa hivi kamati tendaji imemaliza kikao saa hizi na imetoa taarifa ndani ya hapo. Kama mchezo wanaotaka kuupanga wanaojua wao, Yanga mechi hiyo haipo.
Na sisi kama wana Yanga tulishamwambia LC,
Huu mkeka huu wape waandishi mkeka, umeona? Hiyo ndio uongozi wa Yanga Afrika.
sisi kama wana Yanga tulishamwambia LC kama akienda kucheza mechi hii atuache na Yanga yetu haiwezi kusimamia. Kama LC engineer akaipeleka mechi hii ikachezwe, sisi wana Yanga kashinda kutusimamia.
Shukuru sana bwana.
Asante, karibu tena.
Bwana, kwenye kuziangazia taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusu michezo na burudani, mimi niko hapa kwa ajili ya kukupasha na kukujuza taarifa zote zinazokuwa zikihusu michezo na burudani. Mbele yangu ninaye shabiki wa klabu ya soka ya Young Africans pamoja na mwanachama wa Young Africans, si mwingine ni Salumu Yanga. Salumu, heri lakini
Kwangu heri, kwangu shwari kabisa, hakuna shari. Tunaangalia ya dunia ya kimichezo, hususan Tanzania kwetu hapa.
uzima upo?
Uzima 100 chini ya 100, 100 chini ya 100, wala hapana hofu.
Bwana, ziko taarifa zinazowahusu watu wengi sana. Mimi nataka tuzungumzie swala la watani wenu bwana Simba Sports Club.
Ndio. Ndio.
Tunawashuhudia kwamba wamezuiwa jana kuingia kwenye vyumba vya uwanja wa Jenerali Isamuhyo hapo jana, badala ya kufanya mazoezi, wakidai ya kwamba wanataka kwenda kujihakikishia kwamba vyumba viko sehemu salama.
Wamezuiwa. Kwa hiyo hawachezi mechi.
Mimi na tujiulize hapa,
Mimi kama lazima wamezuiwa niambie hawachezi mechi. Kama kuna watu wasema wamewazuia wakasema hawachezi mechi na wakagoma mechi. Leo wamezuiwa mechi ya Isamuhyo.
kuna watu
Kuna watu wanadai walizuiwa kuingia uwanjani na timu fulani Dar es Salaam hapa. Wakagomea mechi na mechi ikaendelea mpaka leo haijachezwa. Wao kucheza. Leo mwandishi unaniambia wamezuiwa mechi ya Isamuhyo. Swali langu la msingi la sekondari, wanagoma mechi leo?
usicheze na jeshi
Jeshi huko ni mpira wetu.
eh?
Jeshi watafanya kama jeshi kwa michezo yao ya majeshi. Kama wanakuja uraiani watafuata sheria zetu na taratibu zetu za mpira wetu. Swali langu la msingi la sekondari, hao waliogoma mechi tarehe 8 jana wamezuiwa, leo wasicheze. Kama kweli wao wana sheria.
Kwani wao wamezuiwa wasifanye mazoezi
Kwani vyumbani anaingia nani?
wachezaji?
Sasa na uwanjani angeingia nani?
Si wamepewa uwanja lakini
Ngoja kwanza, vyumbani alikuwa ingie nani?
wachezaji
Wachezaji, sawa. Na huko walikuwa ingia wapi? Uwanjani, sawa. Kuna shida gani uwanjani na vyumbani? Si sio wote uwanjani?
uwanja wamepewa,
Vyumbani.
wamezuiliwa.
Sasa mambo yao unajua, jezi wanavalia wapi? Kwa hiyo kama wamezuiwa wasigome mechi, wasiende uwanjani. Kama swali lingine niulize.
Kama wamezuiwa,
Kama wamezuiwa kuingia kwenye vyumba, wasicheze mechi hiyo, wagome. Kama ya tarehe 8
mechi ipo
mechi ipo. Kwa hiyo tarehe 8 ilikuwa Zengwe, au sio?
sasa, mkuwaruhusu waingie uwanjani
Tuna finalize namna hiyo. Kwa hiyo tarehe 8 ilikuwa Zengwe.
eh?
Tumemaliza hiyo, tunaanza mechi ya leo Isamuhyo.
Tarehe 8
Tarehe 8 ilikuwa mechi ya Zengwe. Kwa hiyo mechi ya Zengwe
nyinyi hamkuwaruhusu kuingia uwanjani,
sisi kwa sina uwanja, sina uwanja. Mtajie uwanja wa Yanga kwa wapi?
nyinyi hamna uwanja,
Yanga na uwanja. Kwa hiyo tumemzuia sisi.
nyinyi hamkuwaruhusu na mabao sawa yako
Kazi ya nani? Bausa na uwanja. Tungeenda Bunju, wangetuzia Bunju. Sisi hatuna uwanja. Wangekuja pale kwetu Jangwani, tungesema tumewazuia, tumekwenda uwanja wa serikali. Meneja uwanja ndio hana taarifa zao. Mimi siwezi kuzungumzia habari hiyo. Issue yangu ni hiyo tu. Kama wao wamefanywa fujo wasicheze mchezo, basi mechi ya leo wasicheze. Kama anacheza, basi mechi ya tarehe 8 ilikuwa halali wao kucheza, sio kugoma. Habari ndio hiyo.
bwana. Mnawaona kuchukua alama tatu dhidi ya JKT Tanzania, lihali mlikwenda pale nyinyi kama Young Africans mlitoa sare dhidi ya JKT Tanzania.
Kwa sababu wenzetu wanajiita ubaya bora. Ubaya bora, sijui ana maana gani, sio wanajua ubaya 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 mlitoa, wanajua wenyewe. Kama mwamuzi atakuwa yule mwamuzi bora ambaye mimi nimempa certificate wa mechi yake juzi na Mashujaa, kama atakuwa maamuzi kama yale, basi pointi tatu anazo.
Kama
Kama mwamuzi wa leo Atakuwa mwamuzi bora kama niliyempa mimi uamuzi bora wa mechi ya Simba na Mashujaa. Maki yule mwamuzi bora apewe cheti chake cha ushindi kabla ligi haijaisha, watu sio kasahau mechi gani alivyounda.
La.
Ndio yule referee aliyechezesha mechi kati ya Simba na Mashujaa, kwangu mimi sio CAF, sio TFF, kwangu mimi ndio mwamuzi bora.
Ile wa Mashujaa?
Kwa hiyo kama yule mwamuzi kama yule yupo ile mechi ya leo, pointi za kwao. Ila kama hayupo mwamuzi kama yule, tutakutana hapa.
Bwana, mimi nataka tulizungumzie jambo moja ambalo lilikuwa likihusu klabu ya soka ya Young Africans. Madai yao kutoka kasi wamerejeshwa moja kwa moja na TFF ya kwamba wao ndio wenye kuamua hatma ya mchezo wa namba 184 dabi ya Kariakoo kati ya Simba dhidi ya Young Africans, ambao Simba Sports Club waligoma kwenda kuucheza mchezo huo siku ya Machi 8 ambako mchezo ulikuwa unatarajiwa kupigwa majira ya saa 1:30 za usiku, saa 1:15. Pengine labda hili kwa upande wa Young Africans waendelee kusimamia msimamo ule ule ya kwamba mechi nambari 184 ya Ligi Kuu Tanzania Bara ya msimu huu hamchezi kama ulivyokuwa msimamo wao tangu hapo awali kwa bodi ya ligi pamoja na management nzima ya TFF.
Sitaki kuingiza uongozi wa Yanga mgogoroni. Sasa tunafahamu tuna bifu kubwa na TFF na bodi ya ligi. Sitaki kauli hii itoke kwao kwamba wao ndio wagomea mchezo, ila sisi wanachama tulishakaa tukalimaliza hili jambo. Mechi sisi hatuna tena mtani, hatuna mechi na mtani. Sisi mechi na mtani hatuna, tulishalimaliza. Habari hii hazungumzi GNS, hazungumzi Alikamwe, haizungumzi uongozi wote wa Yanga. Tunazungumza sisi wanachama wenye timu yetu, tulishakaa tukalimaliza. Mechi ya tarehe 8 it's over, ilishakwisha, haipo tena, it's over.
Mechi
Mechi iliyokuwa tarehe 8 kwetu sisi hatuna hiyo mechi,
imeisha, tafsiri yake
ilishakwisha. Kama jambo lingine itaendelea bodi ya ligi, lakini sisi kama wanayanga, kama wanachama, sio viongozi wa Yanga, naomba mwandishi nielewe, tunajua jua gani kupiga kwa viongozi wetu. Sisi kama wanachama wa Yanga Afrika, kauli hiyo tulishaitoa, azimio letu liko pale pale, hatuna mechi dhidi ya mtani, hatuna tena mechi nyingine. Na kama unabisha hili, kuwa na media yako utaangalia.
vipi? Kama
Kama mechi itachezwa, wewe una media yako na wadau wako, waangalie mechi hii ipo. Ndio maana bodi ya ligi mpaka leo inataka ushauri, wao tutapanga mechi. Wewe ndio mwenye kanuni, wewe ndio mwenye kisu. Kwa nini tuulize sisi kupanga mechi? Kaa mezani jamani, mechi tarehe 7. Alafu wewe unatatia timu hadi timu. Unaomba ushauri wa nani watu wale? Wewe si mwenye kisu? Umeshika na mpini? Chinja. Jamani, mechi tarehe 10. Unataka cheza, utaki acha. Unatuuliza sisi kwa maswali ya nini?
kwa hiyo watu mko tayari, watu wapewe alama tatu.
Sisi tuko tayari kwa ligi daraja ya kwanza, tulishazungumza. Sisi tulishasema sisi tuko tayari kwa kucheza ligi daraja la kwanza. Kwani una shida gani? Karia. Kwanza utakuwa rais wa kwanza kushusha timu kubwa kama Yanga Afrika kwa daraja la kwanza. Sio wewe kasi vizuri. Una shida gani?
Ungwana
Ama ungwana. Ungwana kwa Yanga tu. Yanga akikosea kanuni sheria itafuata. Yanga akikosewa hekima na ungwana kwetu hatuna bro.
Yanga
Yanga akikosewa hekima, busara zinatumika. Yanga akikosa yeye, sheria na kanuni zinatumika. Sasa tunauliza sheria hiyo kwa ajili ya Yanga tu?
hii mnaonekana mmedhamiria kweli kweli,
Sio dhamira. Kila mwenye njaa anajua njaa yake na kila mwenye shida anajua shida yake. Sisi tulishasema mechi yetu tulishaimaliza. Tumekwenda kasi, wametuambia tumeenda mbali zaidi. Sawa, tuifahamu kwa sababu hapa TFF sisi hatuna mtu.
hamna watu ndani
TFF si hatuna mtu wa kusema bwana hapana, hii hawa walikosea. Si umeona vizuri?
kuelewa
Kwa hiyo kwa sababu tumeona moja kwa moja kule na moja jibu moja kwa moja kule tumevuka ngazi, sisi tunaiacha hiyo, lakini kauli zetu kama wana Yanga, kama wana
mashabiki na wanachama.
kauli yetu imesimama pale pale. Hiyo babu haiendi, haichezwi, haipo, hatuchezi. Hii ndio kauli thabiti.
Na ile taarifa ambayo waliitoa bodi ya ligi ya kwamba watapanga siku ya mchezo badala ya Young Africans kuwa mabingwa, taarifa wanatoa saa 5. Watu wengi walistaajabu ya Musa kuona Firauni. Taarifa gani inatoka usiku, watu wakiwa wamelala? Watu wakawa wanajiuliza Wengine wako huku wanafuatilia mipira. Nia na madhumuni yao ilikuwa ni nini hasa?
Sisi kwa bodi ya ligi kutoa taarifa zao usiku kitu cha kawaida sana. Kutoa taarifa zinazomhusu Yanga aumie si bodi si mara ya kwanza kwa bodi ya ligi. Mechi ya Simba saa ngapi wanatuma taarifa?
Hapana.
Bodi gani ya ligi inafanya kazi usiku? Haipo. Kwa hiyo tumekashi hiyo. Kwa hiyo taarifa ya Yanga, kwa sababu lile kombe lina historia kubwa sana nchini. Lile kombe tofauti na kombe la Mapinduzi. Kombe la Mapinduzi linamhusu mtu. Kombe la Muungano linahusu nchi. Wao wanasema Tanzania, maana kuna Uzanzibari na Tanganyika. Kwa hiyo ni kombe la kihistoria kubwa.
Na nyie Yanga Africans ni wananchi.
Kwa heshima kubwa hizi Yanga kwa lazima tuibebe. Na ndio maana hata mtani wetu kalichukua mara 6. Sawa? Kwa sababu alifahamu umuhimu wa kombe la Muungano. Kwa hiyo Yanga sisi kuchukua mara ya 7, alafu TFF usiku ndio wanatoa taarifa zao kwamba wanakupanga mchezo huu kupanga. Sawa, sasa wao, sio tushangae kutoa mambo ya usiku. Mchana anga usiku, mchana sio mchawi huyo.
Mnaona mwenendo wa ligi kuu Tanzania bara, Young Africans kutoa ubingwa msimu huu kwa mara ya 4 mfululizo tena.
Sisi ndio dhamira yetu. Dhamira yetu ni kutoa ubingwa na sio ubingwa tu. Tunahitaji kufanya Young Africans iende mbali zaidi. Mbali na ubingwa, sababu unajua ubingwa ni mali yetu. Watapambana hawatashinda. Watagombana hawatashinda. Young Africans ndio winner. Amini siamini. Watafanya makate yote. Na mimi nakwambia mechi ya leo ya Simba, kama nilivyokuambia hapo awali, kama mwamuzi atakuwa yule wa juzi atapata point 3. Kama sio mwamuzi mwenye akili kama ya juzi hawapati point.
Kama
Kama mwamuzi huyo atakuwa na akili tofauti ya wa juzi, kwa maana atakuwa na sahihi sheria kabisa na mchezo wake, si apate point 3, hapati.
Simba?
Hapati point 3. Anapatia wapi?
Kwa sababu nyinyi mlienda mkashinda kupata hivi.
Mama anakuapia, mama anakuapia. Tunafahamu Simba mchezo wao wanipe nikupe, si hatuna mchezo huo. Kwa hiyo atapata matokeo ya aina yake, anajua mwenyewe kwa mujibu wa waamuzi. Sisi tunafahamu kinachoendelea pale.
Vipi kuhusiana na kauli ya Jemedari Saidi baada ya jana kwenda kuwatoa Simba katika uwanja wa mazoezi? Pengine hili mnalionaje nyinyi?
Jemedari mnafiki katika waamuzi, katika masio na wachambuzi wanafiki, Jemedari Saidi mnafiki wa kwanza. Wachezaji wengi wa Simba Jemedari Saidi ndio wakala wao. Wachezaji wengi wa Simba Sports Jemedari Saidi ndio wakala wao. Wewe ukiniambia anasimama ndio Simba ifukuze mwe muongo, anawadanganya wenzake wanajeshi wenye haki la kweli, wao waonekana yuko nao. Hawako na Simba na yule Jemedari Saidi hawako na, hayuko na JKT. Hayuko na JKT.
Kwa nini tena?
Jemedari Saidi yuko na Simba, anawapaka mafuta watu kwa mlango wa mgongo wa chupa kabisa.
Jemedari Saidi
Jemedari Saidi hayuko na JKT. Amewadanganya watu kwamba naye anasaidia JKT kuwatoa nyumbani wale. Sio kweli, mnafiki. Huyu sio mchambuzi, ni mnafiki.
huyu sio
Sio mchambuzi, ni mnafiki. Hakuna duniani kote sio wewe ndio mchambuzi. Nenda duniani kote, nenda kaone.
kazi mbili unafanya mwenyewe.
Yaani wewe sio wa klabu, alafu kesho unakaa kwenye media, asubuhi kwenye radio unazungumzia ubora wa timu ile, unaweza? Dunia ya kwanza itakuwa hiyo. Kwa hiyo sio ni mnafiki. Anaitwa Jemedari Saidi, mnafiki. Aache na unafiki, abaki na sehemu moja. Kama ni mchambuzi abaki mchambuzi, kama sio abaki kwa maisha shughuli za usafi sio.
Bwana, nakushukuru sana na niishie hapa.
Umemaliza? Hauna swali lingine la msingi? Ninachoambia wana Yanga sasa hivi, hii ni wito wangu kwa wenzangu. Tuko na vita kubwa na TFF. Tuko na vita kubwa sana na bodi ya ligi. Tupambane. Kauli zetu zisimamie, hakuna wa kutusumbua. Kwa sababu si lengo letu ni ubingwa na ubingwa ni wa kwetu. Tunataka kufanya ubingwa huu na mwakani usajili wetu. Hapo ndio patamu.
Zile ninazozisikia mimi ndizo sawa na nyinyi mzisikia.
Wewe umesikia nini? Wewe umesikia nini? Doa. Wewe umesikia nini? Hicho unachokisikia wewe kwetu sisi kinapikwa kwetu. Ndio maana tunakuambia hivi, sisi Yanga Afrika ndio chama kikubwa. Hii Simba Sports ni academy yetu. Kacheze ukimaliza ili ujione na kiwango kizuri, njoo Yanga. Ndio maana kama umeona vile Morrison alikuja Yanga, akaenda Simba, akaona nimefeli, akarudi wapi? Yanga. Lazima niweze pakubwa. Chama Kratos kacheza miaka yote kule, akaona sasa niende kule kubwa, nikamalize umri wangu kule. Kwa hiyo unapokuja Yanga umekuja kuthibitisha, na ili uthibitishe umeona Chama anaanzia benchi. Wakati Simba yeye ndo anaiambia tuchezeje. Mwanangu anajua Chama ndio ilikuwa inafanya Simba ichezeje. Kocha akija mfuate Chama. Leo hii Chama kwa huko akalia mbao. Subira akitoka huko utaingia wewe. Kwa hiyo kwetu sisi Yanga Afrika ndio best club, ndio klabu kubwa ambayo inamfanya kila mmoja akicheza vizuri kwake, auja kwetu ajiridhishe anaweza kucheza, akija kwetu tangaza viwango vyetu, na kwa hiyo Yanga yetu ya msimu ujao, hawa wachezaji wanaofuata, hawa wachezaji wanaokuja kutoka unyamani wasubiri sana, kazi wanayo, shughuli. Yanga daima mbele.
Bwana, mimi taarifa ambazo zinazoniambia sasa hizi ni kuhusiana na Young Africans. Wametoa taarifa kuhusiana na mkeka ambao mechi nambari 184 wao kama wao wanazungumza hawachezi. Umeiona hiyo taarifa?
Hii hapa hii kwanza nimerudi tena.